Na maendeleo ni makubwa, maendeleo mazuri. Kazi iliyofanyika mpaka sasa ni kubwa na jitihada zinazoendelea kufanyika ili kukamilisha mradi kwa wakati ni kubwa. Kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinatokea ambazo haziwezi kukosekana na mara nyingi zinatatuliwa, na kwa maana hiyo sasa ni ushukuru uongozi wa wilaya, uongozi wa mkoa na vile vile serikali kuu, kwa sababu wamekuwa karibu sana na huu mradi kuhakikisha hawa waathirika wanawezeshwa kurudi katika mazingira bora na salama zaidi ili kuendelea na maisha yao ya kawaida na ujenzi wa taifa la Tanzania. Kwa hiyo tuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kuiamini SUMA na pili kwa kujitolea kuhakikisha kwamba waathirika wote wanarejea katika hali ya kawaida ya maisha yao ili waweze kuendelea na ujenzi wa taifa letu. Kwa bodi kama bodi imeridhika kabisa na kazi iliyofanyika na inashauri tu kwamba kipindi kilichobaki ambacho sasa hivi ndio kinaenda kwenye kumalizia ni kwenda kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika kwa ubora mkubwa zaidi ili kuendelea kulitangaza shirika, kutangaza Jeshi la Kujenga Taifa na kutangaza Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa kazi nzuri hii.
Mpaka sasa hivi mradi umefikia asilimia 92, maana nyumba zote zimeshakamilika kujengwa, nyumba zote zimeshachimbiwa mashimo kwa ajili ya maji machafu na maji taka. Nyumba zote tayari zimeshapigwa plasta, zimefungwa milango na madirisha. Kwa hiyo ni final touches ambazo zinaendelea katika kuhakikisha kwamba nyumba hizi zinakamilika. Na sehemu kubwa ni maagizo yaliyokuja kutolewa baadaye ambayo yalikuwa nje ya maagizo yale ya awali katika nyumba zile, ndiyo yanaendelea sasa hivi. Kwa hiyo tunaweza kusema nyumba zimebakia asilimia kidogo sana kuhakikisha kwamba zinakamilika. Kwa hiyo zitakamilika kwa wakati kulingana na muda huo wa ziada ambao utakuwa umeongezwa. Naweza kusema tu hivyo, na lengo ni kwamba kama shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa ambayo kwa kampuni yake tanzu ya Suma JKT Construction Company Limited ndio inatekeleza mradi huu kama wataalamu, lakini kwa upande mwingine mradi huu unatekelezwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia Jeshi la Kujenga Taifa kama operation.
Sehemu ya ujenzi iliyobaki ni ndogo sana, ni asilimia ndogo sana kukamilika. Nina uhakika mwishoni mwa mwezi huu kazi hii itakwenda kuwa imekamilika na nyumba zote 73 zitakuwa zimekamilika ujenzi kwa kiwango cha juu. Nichukue fursa hii kama mjumbe wa bodi kwanza kupongeza management ya Suma JKT kwa jinsi ambavyo imeweza kusimamia vizuri ujenzi huu uliofanyika mahali hapa, lakini pia niwapongeze uongozi wa mkoa pamoja na wilaya kwa jinsi ambavyo wameweza kushirikiana na jeshi kukamilisha kazi zote zilizofanyika mahali hapa. Lakini kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo kipekee kabisa amelibeba jambo hili na kuweza kuwezesha kazi hii ikafanyika kwa kutoa fedha na kuhakikisha kazi hii imefanyika kwa ufasaha ili kuweza kuwapa faraja wenzetu ambao wamekumbwa na tatizo hili la kuharibikiwa makazi yao kutokana na mvua zilizonyesha kwa wingi.